Uhali gani mwanamichezo, lakini pia mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa, niko na Gervas John nyuma ya kamera. Kubwa zaidi ikiwa ni makubaliano waliowafikia klabu ya Simba pamoja na aliyekuwa kocha wa klabu hiyo kwa maana ya Zoran Maki pamoja na benchi lake la ufundi wameachana. Taarifa rasmi ikitolewa na ukurasa rasmi wa klabu ya Simba wa Instagram na kusomea barua ambayo wameweza kuiandika. Taarifa kwa umma, meseji imeanza kuandika kwamba klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi Zoran Maki. Vile vile tumefikia makubaliano na kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Sbai Karim na kocha wa makipa Mohamed Rashid. Lakini pia uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Barua imeandika hivyo, lakini pia ikaendelea kuandika kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde, wakimaliza pale mwisho na Simba nguvu moja, lakini pia ikiwa imetoka kwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez. Nimekuletea hapa mahojiano mafupi na msemaji Ahmed Ally wa upande wa klabu ya Simba. Tazama mahojiano haya.
La CAF.
Naam.
Kumetokea taarifa muda huo kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya Simba kwamba imesitisha mkataba ama imeivunja mkataba na kocha Zoran Maki. Taarifa hizi zikoje na mwanzo hadi mwisho wa taarifa zilikuwa?
Ya, taarifa rasmi ni kwamba tumefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba na kocha wetu mkuu Zoran Maki, lakini vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha wetu wa viungo Sbai Karim, na vile vile tumefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wetu wa magolikipa Mohamed Rashid. Na kwa sasa timu itakuwa chini ya Selemani Matola kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, lakini utawala ukifanya kazi kwa nguvu na kwa spidi kubwa kuhakikisha kwamba tunapata warithi katika muda huu mfupi kuelekea mechi yetu ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets tarehe 10. Kwa hiyo niwape taarifa hiyo rasmi wanahabari, na taarifa hiyo rasmi iwafikie wanasimba ya kwamba kuanzia hii leo kocha Zoran Maki, Sbai Karim pamoja na Mohamed Rashid wa magolikipa kwa sasa si makocha wetu tena, ni baada ya mazungumzo, makubaliano na mafikiano ya pande zote mbili, tumeamua kuachana kwa maslahi ya kila mmoja.
Chanzo hasa kilikuwa ni nini?
Chanzo hatuwezi kukiweka hadharani hapa kwa sababu ni mazungumzo ya pande zote mbili, ni makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana kwamba tumekaa sisi na Zoran, tumekaa sisi na Sbai, tumekaa sisi na Mohamed tukazungumza. Kwa hiyo kile ambacho tumezungumza inabaki kuwa ni baina ya sisi na wao, kwa hiyo hatuwezi kuwaambia watu wengine, lakini tunachoambia watu wengine ni kwamba tumekubaliana kusitisha mikataba baina yetu. Sasa tukianza kuzungumza sisi kwamba tumeachana nao kwa sababu 1 2 3, itakuwa ni kuwavunjia wao makubaliano ambayo tumefikia.
Ahmed, kama kumbukumbu zangu hazitakuwa sawa, utaniweka sawa, lakini Zoran Maki inawezekana kawa ndio kocha aliyodumu muda mfupi zaidi na Simba.
Kaka,
Ana siku 57 katika ajira yake Simba Sports imemfukuza. Na habari zinazosemekana ni kwamba viongozi hawafurahishwi na namna timu inavyocheza. Imefanya usajili mkubwa, lakini wanahisi kocha ndio tatizo. Kwa siku 57 unafikiri imefanya maamuzi sahihi?
Mmehesabu? Zinatosha hizo. Haijalishi ni siku ngapi, ni siku ngapi mwalimu amekaa, lakini kama klabu mmeona hamwezi kufika mnakoenda, na kama mwalimu ameona hawezi kuifikisha klabu huku anakokutaka yeye, hakuna sababu ya kuendelea na huo uhusiano, hakuna sababu ya kuendelea na hiyo mikataba. Haijalishi amekaa muda gani. Mnachopaswa kufanya kwa haraka, kuchukua maamuzi haraka kabla hamjachelewa sana. Kila mmoja ashike njia yake ili kila mmoja atafute namna bora ya kuanza upya.
Mafanikio ya Simba imekuwa ni kuachana na Zoran Maki kuliko kuendelea naye.
Tunaamini tumefanya maamuzi sahihi kwa pande zote, kwa maslahi ya pande zote mbili, kwa maslahi ya Zoran mwenyewe na kwa maslahi ya Simba wenyewe.
Wakati mnamtambulisha kocha huyu mlisema atadumu kwa mwaka mmoja. Hivi sasa radari zenu ziko wapi? Maana wakati ule ambapo mlikuwa mnamtafuta Zoran mlisema zimetumwa CV kutoka pande zote za Afrika na ulimwenguni.
Kwa sasa tunaangalia, unajua unapokuwa unatafuta kocha unakuwa na ile shortlist yako ya mwisho ambayo inakuwa na watu watatu. Kwa hiyo katika wale watu watatu wa mwisho Zoran ndo alikuwa kinara wao. Kwa hiyo kwa sasa tunaangalia katika wale wawili wa mwisho ambao wamesalia, nani bado yuko sokoni na kama ana fit na aina ya timu tuliokuwa nayo basi tunamchukua. Kwa hiyo mchakato wa kutafuta kocha mpya hivi sasa hautachukua muda mrefu kwa sababu tupo katikati ya mapambano. Tuna mechi kesho dhidi ya KMC, hatuna mashaka, tayari maandalizi yameshafanyika na Seleman Matola yuko pale. Lakini tuna mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets, nahitaji kwenda tukiwa tumekamilika. Kwa hiyo hadi kuelekea mchezo huo tuna imani ya dhati kwamba tutakuwa tumeenda kwenye mchezo huo tukiwa tumekamilisha sehemu kubwa ya technical bench.
Ahmed
Ahmed, taarifa zilizopo ni kwamba Dejan Djordjevic aliletwa na kocha Zoran.
Kumekuwa kuna
Wengi wako wanatania mjomba wake, wengi wanatania na mahusiano yake. Kuondoka kwa Zoran kuna nafasi gani kwa nani? Kwa Dejan?
Na Ouattara pia.
Kuweka clear ni kwamba Dejan Djordjevic na kocha Zoran wote tu ni wa Serbia, ama ni wazungu unaweza kusema hivyo, lakini hakuna aliyemleta mwenzie. Mchezaji ambaye kocha alipendekeza ni Mohamed Ouattara kwa sababu amefanya naye kazi akiwa Al Hilal. Na mwalimu kuondoka hakuondoi uhalali wa Ouattara kubaki Simba kuendelea kufanya kazi yake. Ni beki mzuri, ni mchezaji ambaye Simba tunahitaji kuendelea kuwa naye. Kwa hiyo hakuna ambacho kitaathirika. Watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja ni hawa ambao Zoran ameondoka nao, kwa maana ya kocha magolikipa Mohamed Rashid pamoja na Sbai Karim. Hiyo ndio package moja, lakini the rest wachezaji wote ni independent, na kuondoka kwa mwalimu wanaanza maisha mapya.
Semaji, kuna taarifa kwamba kipindi cha nyuma mashabiki lakini pia waandishi wa habari walikuwa wanapata gumzo kwamba wakati viungo wanaenda kupasha pasha kule mechi ikiwa inaendelea, alikuwa ananyanyuka Matola na kwenda kuwasimamia, na watu wakijiuliza kwamba wakati mnatambulisha mlimtambulisha pia kocha wa viungo. Hivi sasa mtakuwa mnaangalia nini sasa kwenye kuleta makocha lakini pia wale wanaosimamia viungo wakienda kupasha na hata mazoezini pia?
Huo ni mpangilio wa majukumu wa technical bench wenyewe, nani afanye nini kwa wakati gani. Lakini sisi jukumu letu ni kuajiri kocha msaidizi, kocha wa viungo, kocha magolikipa, tunawakabidhi timu. Sasa nani atakuwa anawapasha wachezaji misuli, nani atakuwa anawapikia chai, jukumu lao hilo.
Ahmed, kuna taarifa tunamalizia.
Hatujamaliza?
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!